Jambo moja la muhimu na la msingi zaidi nataka kukukumbusha, ukipata dakika moja tu umeamka salama na kufanya shughuli zako, basi hakikisha unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho unakipitia kwa wakati huo, kwa sababu kumbuka kuwa wapo Watanzania wengine ambao wanapitia magumu sana. Leo kwenye Global Jamii tutakuwa na Athumani Omari, ana uvimbe wa takriban miaka 12 ambao upo usoni kwake. Chanzo chake ni kipi? Basi utapata kukifahamu ndani ya kipindi hiki cha Global Jamii. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Kumbuka kipindi hiki tunakutana na Watanzania wote ambao wamekata tamaa, wanahitaji msaada kutoka kwa Watanzania wengine. Karibu sana. Hebu tuambie hasa hili tatizo ambalo linaonekana kwa sasa hivi kwenye sura yako, kwenye hilo jicho la upande wa kulia, pengine chanzo chake kilikuwa nini hasa?
Chanzo chake ilikuwa ni uvimbe tu. Ilikuwa ni uvimbe. Uvimbe huo ulianza wakati na umri wa miaka 8. Mzazi wangu akanipeleka hospitali ya vijijini. Alivyonipeleka hospitali nikapewa dawa nikameza, tatizo likawa bado linaendelea. Nikatoka kijijini nikaja huku mjini ili nipate msaada zaidi. Nilipofika huku bado tatizo linazidi kukua na maumivu ni bado yanazidi kuendelea.
Umesema kwamba wakati huo ulikuwa huko vijijini, ulipelekwa katika hospitali ya huko, pengine labda ulikuwa ni mkoa gani kwa wakati huo?
Ilikuwa ni mkoa wa Morogoro, hospitali yenyewe hospitali ya Bwagara.
Umesema kilianza kama kipele, hicho kipele kilikuwa katika eneo gani la uso?
Kilikuwa hapa hapa, wakati huo bado ilikuwa dogo.
Na hicho kipele chanzo chake cha kutokea ni uliamka tu ukakuta kimetokea au ilikuwaje hasa? Pengine labda ulijiumiza na kitu fulani?
Sijajiumiza. Imetokea tu kipele. Ilipotokea kipele kinazidi kukua. Kinazidi kukua, mzazi wangu akanipeleka hospitali ya vijijini. Alivyonipeleka hospitali ya vijijini nikapewa dawa nikameza. Tukaamka tena kwenda hospitali ambayo ni kubwa kidogo ambayo ipo Turiani, hiyo Bwagara. Nilipofika nikapigwa picha. Nilipopigwa picha wakaniandikia tarehe ya upasuaji. Walivyoniandikia tarehe ya upasuaji, ilivyofika tarehe nilivyofika wakaniambia ugonjwa huu unatakiwa uende hospitali kubwa ya Muhimbili au KCMC Moshi. Ndio nikaja huko, lakini bado mambo yangu yako magumu kifedha, sina hela ya kuendea hospitali ya Muhimbili, mambo yangu bado magumu na uvimbe unazidi kukua. Kama kuna mtu anaweza akanipatia msaada basi nitashukuru, na mimi niwe hali nzuri na wenzangu tusalimiane vizuri.
Umesema kwamba awali ulipelekwa katika hospitali na ukaandikiwa kufanyiwa operation. Pengine labda walikuambia tatizo ni nini mpaka ufikie katika hatua hiyo? Madaktari walikuambiaje?
Hawajaniambia.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi hujui huo uvimbe chanzo chake ni nini?
Ndiyo, sijui.
Na hicho kipele sasa kilivyotokea kilikuwa kinawasha ama kinauma mpaka ukapelekwa hospitali?
Kilikuwa kinauma.
Kilikuwa kinauma. Nataka kufahamu pengine ni wakati gani hasa huu uvimbe ambao umetokea sasa hivi huo unakuwa na maumivu makali sana?
Unakuwa na maumivu wakati wa usiku. Ukilala unauma na unawasha.
Huu uvimbe sasa mpaka sasa hivi una muda gani?
Una muda kutokana na sasa hivi una miaka hata 12. Uvimbe huu una miaka 12 na bado unazidi kuendelea. Sijajua kunakozidi kuendelea itakuwaje.
Kwa hivyo ndani jicho lipo, isipokuwa tu huo uvimbe ndio umefunika hilo jicho lisionekane.
Ndani jicho bado zima. Kutokana hata ukiliangalia bado tatizo ni uvimbe umezidi kukua na unazidi kufunika jicho.
Pole sana. Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi najishughulisha na usaidizi ujenzi. Watu wanaweza wakanipigia kubeba tofali, kuwakorogea mchanga wakati wanajenga, ndo kazi yangu.
Na hapa unapoishi unaishi na nani, lakini pia umepanga au umejenga?
Hapa sijajenga kutokana na hali yangu. Namshukuru huyu mama kwa sababu uvimbe huu unazidi kuendelea, yeye ndo alioniita hapa. Nimesaidiwa kwa kukaa hapa kutokana na hali yangu.
Na hapa sasa unaishi na nani?
Hapa naishi na mke yupo ambaye ndo naishi naye.
Na mna watoto?
Watoto hatuna.
Sawa, umesema wazazi wako ndo ambao walikuwa wakikupeleka hospitali kwa wakati huo, pengine kwa sasa hivi wao wako wapi?
Kwa sasa hivi amebaki mama, baba amefariki mwezi wa 9 kwa mwaka huu. Na mama hayuko hapa mjini, yuko vijijini.
Pole sana.
Asante.
Kwa hivyo ulitoka mkoani Morogoro kuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, si ndivyo? Pengine labda umeshawahi kwenda hospitali yoyote tangu umefika kwa ajili ya kuangalia zaidi afya yako na huo uvimbe ambao unaendelea kila siku?
Hospitali bado sijaenda kutokana na kipato changu kipo chini, uwezo sina wa kwenda hospitali, ndo bado sijafanikiwa kwenda hospitali.
Kwa hiyo uvimbe huu una miaka 12 mpaka sasa hivi, lakini haujajua ni uvimbe ambao umesababishwa na nini, lakini hujajua tatizo hasa kiujumla ni nini.
Ndio.
Sawa, Watanzania wanakutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Global Jamii, na natumaini kwa namna moja au nyingine unaweza kupata msaada kwa ajili ya kuendeleza maisha yako, kwa sababu umesema una mke, manake familia inatakiwa kuendelea. Pengine nini hitaji lako hasa kutoka kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Hitaji langu, naomba msaada kama kuna mtu anaweza akanisaidia nikapelekwa hospitali nikapata huduma ya operation na nikawa hali yangu nzuri, nitashukuru sana kutokana na uwezo wangu uko chini na uvimbe bado unazidi kuuma na unazidi kukua. Kama kuna Mtanzania mwenzangu ananisikiliza na kuniangalia, basi ningeomba nisaidie. La kwangu ndio hilo, naomba msaada kiukweli, shida yangu msaada, nifanyiwe operation, nirudi katika hali yangu kama wenzangu ninavyowaangalia. Nateseka na maumivu ninayoyaona, na ninaona labda nikienda makazini nikiitwa nakutana labda na watoto, baadhi ya wengine wanacheka na kuniogopa, wengine wananipa pole, wengi wao huaga, wengi wananiogopa, huyo watoto wanakimbia wananiogopa, ila kutokana na uvimbe wangu, lakini nanyamaza. Lakini naomba Mungu anifungulie njia ya kupona, na ninaomba Mtanzania anoniangalia anisaidie nipate kupona, nipate kuhudumiwa, na nitashukuru.
Pengine mtu akitaka kukuchangia chochote kupitia namba ya simu anatumia namba gani na linatokea jina gani?
Namba ya kwangu ya simu ni 07 19 49 84 35. Ni namba ya Tigo. Jina litatokea Salum Hemedi Salum.
Una kipi cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania? Sijakupa nafasi ya kukizungumza.
Cha Watanzania, mimi ningeomba msaada kutokana na hali yangu ni ngumu, kipato changu kipo chini. Kama kuna Mtanzania anaweza kunisaidia ningeshukuru kutokana na uvimbe. Kazi zangu ndo sina kazi maalumu ya kusema nina kazi, kazi sina.
Kazi ndo hizo, napigiwa simu labda nikabebe tofali au nichanganyie udongo kuwasaidia mafundi. Lakini ningeomba hata kama kuna mtu anaweza akanipatia kazi, nitashukuru.
Tofauti na ujenzi ambao sasa hivi umeamua kujishughulisha nao kutokana na hali ya kimaisha ambayo unapitia, una ujuzi wa kitu gani kitu kingine?
Ujuzi wa kitu kingine sina, ila labda kwenye ujenzi tu, kufanya kazi hizo za ujenzi, kupiga labda plasta, kujenga. Naweza na mimi nikapewa sehemu nikajenga kidogo, au nikafanya kazi za kupiga plasta, nao wakakubali na kazi yangu.
Mimi naitwa Kulsum Salum, mke ambao wa Athumani Omari. Kama mlivyomuona Athumani Omari. Napenda Watanzania, kama mnanisikia popote mliko, napenda mumsaidie mume wangu. Tunapitia maisha magumu. Mume wangu saa zingine anakosa hela ya kula, mama nyumba ndo anatusaidia, anatupa hela ya kula. Ndio hivyo Watanzania, naomba mnisaidie kwa sababu mume wangu kazi yake ni ya kusaidia ufundi, na kutokana na jicho lake lilivyokuwa bovu, akisaidia usaidizi wa fundi na simiti kimwingia jichoni, akirudi nyumbani hatulali, jicho linamuuma sana. Naomba Watanzania popote muliko, pamoja akiwemo Rais Magufuli, na kuomba sana pamoja na Mama Samia Suluhu, naomba mumsaidie mume wangu na pamoja na mimi mtusaidie. Hapa tulipo tunakaa kwenye nyumba ambayo tumesaidiwa na mama, hatuna makazi hapa tulipo, maisha yetu ni magumu, na naomba Tanzania sana, asanteni sana.
Mtazamaji, kama ambavyo umeona, tumezungumza na Athumani ambaye yeye anapitia hayo matatizo ambayo umeweza kuyaona, kwa sababu ni anaonekana kwa macho, ukiachilia mbali na yeye kuzungumza zaidi, lakini pia tumezungumza na mke wake kama ambavyo tumemsikia. Sasa hivi tupo na mama mwenye nyumba. Huyu ni mama ambaye akawaonea huruma akasema njoeni mkae hapa. Sasa tunataka kufahamu pengine ni kipi hasa ambacho kilimsukuma yeye kuwaonea huruma na kuweza kuwapatia sehemu ya kuishi. Mama, heshima yako.
Asante.
Majina yako pengine unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati Saidi Yusufu, ni mkazi wa Kimara Bonyokwa au jina maarufu shule ya Paradigms kwa Mlingo. Mimi kwa kweli niliguswa na hawa wenzangu, walikuwa wamepanga tofauti kidogo na mimi, lakini huyu dada ni rafiki yangu wa karibu, akaja akanieleza shida yake, akaniambia nimeishiwa kodi. Nikaongea na mume wangu kwa sababu nina nyumba ya wapangaji na nyumba yangu ya kukaa. Sisi kama binadamu Waislamu na wenzetu ni Waislamu, na pia katika dini yetu inasisitiza tusaidiane. Kweli niliguswa na roho iliniuma sana. Nikamwongea na mume wangu tukafikiana kuna vyumba ambavyo hatujavimaliza vizuri, tukaambia wakae mpaka Mwenyezi Mungu atakapotusaidia, kwa kweli tutakaa nao mpaka serikali yenyewe itakapoona, itakapochukua hatua yoyote ya msaada. Kama itabahatika kupata kiwanja au vyumba vya kukaa, basi watasogea, kwa sababu mimi hapa napangisha wanachuo kwa ajili ya matumizi ya ada ya watoto wangu shule. Wako hapo Paradigms shule ya msingi wanasoma hapo. Kwa hiyo kuna ada nyingi, kwa hiyo hivi vyumba vinanisaidia mimi kukulipia watoto wangu ada. Yeah.
Pengine kutokana na mazingira ambayo unawaona kwa hawa wazazi kwa sasa hivi, una nini cha kusema kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa kweli Watanzania naomba tuwe na upendo, amani na utulivu kama ilivyo nchi yetu, kwani wote tunaguswa na matatizo, na kweli tumetokea katika familia hizo hizo za kimaskini na tunaishi mpaka leo. Naomba kama atatokea pia msaada wowote ule, kwa sababu mimi hapa nimejitolea, nitakaa nao kama ndugu zangu, na kweli wanakosa hela ya kula tunawasaidia. Sasa je, iwapo na mimi nitakuwa na matatizo ya kifamilia kama ada za watoto, kwa sababu wanasoma shule za kulipia. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama atatokea mtu pia ana msaada zaidi wa kwangu, awasaidie kwa kuwajengea hata vyumba viwili tu, ili nao wajikizi maisha yao, na mimi hapa wanapokaa niweze kuongeza vyumba, kutengeneza vizuri, watu waweze kupanga, niendelee kupata ada za watoto za shule.
Kutoa ni moyo na si utajiri, kama ambavyo tumemsikia Athumani kwa kile ambacho amekizungumza. Uvimbe huo mpaka sasa hivi hajajua hasa ni tatizo gani ambalo linamsumbua kwa kipindi cha miaka 12. Mimi na wewe wa Tanzania na Msamaria mwema popote pale ulipo, tuna kila sababu ya kuhakikisha tunamsaidia ama kumchangia kwa chochote kile kuhakikisha anafika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Kama Ambavyo tumemsikia ametoka mkoani Morogoro kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, lakini hajafanikiwa kufika hospitali kutokana na uwezo wa kifedha. Tuendelee kumsapoti kwa kumchangia chochote kile ili aweze kufikia kile ambacho anakihitaji kwa sasa. Naitwa Anna Mbawala, nilikuwa na Anthony Kamonga. Nikushukuru sana kwako wewe ambaye tumekuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Global Jamii. Nikutakie siku njema.